Zahanati.
Na mtazamaji wa Zahanati, kipindi pendwa fahari iliyokuwa wengi, afya yako mtaji wako, chagua kuwa na afya na afya iliyokuwa bora. Leo katika Zahanati tutakwenda kuzungumza mambo mengi, na kubwa zaidi leo tutazungumza kuhusiana na ugonjwa wa nimonia. Je, unafahamu nimonia ni nini? Ugonjwa huu ukoje? Nimekutana na maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa masuala ya afya, na wengi wakiwa hawafahamu na wengine wakitaka kufahamu zaidi kuhusiana na ugonjwa wa nimonia. Lakini kabla hatujakwenda na kuonana na mtaalamu kuhusiana na masuala haya ya ugonjwa wa nimonia, tukakutane kwanza na wadau ambao nijue kidogo tu wanafahamu nini kuhusiana na ugonjwa wa nimonia. Nimonia ikoje na namna gani walivyoweza kukabiliana kwa namna moja ama nyingine pindi pale walipokumbana na tatizo hili la ugonjwa wa nimonia. Ili kuyajua haya na mengine mengi, basi ungana na mimi mtangazaji wako Eve Anthony Kazimoto ama Woman of Grace, niko hapa kukujuza zaidi kupitia kipindi hichi cha Zahanati. Twende tukazungumze na wadau.
Kwa majina naitwa Sara Joseph, natokea Mikocheni. Mimi ninavyofahamu ugonjwa wa nimonia ni ugonjwa ambao mara nyingi unawapata watoto wadogo na vile vile hata watu wazima wanawapata ugonjwa huo, lakini mara nyingi inatokea kwa watoto wadogo. Na kwa uelewa wangu ninavyoelewa ugonjwa wa nimonia, kwa sababu mimi mwenyewe nilishawahi kuwa na mtoto mdogo akawa anapata nayo changamoto mara kwa mara. Mara nyingi huwa inatokea inasababishwa na baridi kali. Mtoto anapokaa muda mwingi anakuwa anakaa wazi, kifua wazi. Sometimes ina joto kali likizidi sana inasababisha nimonia, lakini hasa ni kwa watoto wadogo. Na inapomkuta mtoto mdogo hali kama ile, dalili zake zinakuwa ni kifua kinakuwa kinabana, anakuwa anakohoa mara kwa mara muda mwingi na anachemka pia.
Okay. Na labda huwa unampatia huduma gani kama huduma ya kwanza?
Nikishamwona na dalili kama zile, kwa sababu mara nyingi dalili mojawapo ya nimonia inapotokea mtoto anakuwa anakohoa sana. Anakuwa anakohoa, yani kikohozi chake hakitulii, ni kile kikohozi ambacho ni cha mara kwa mara. Kwa hiyo nikishaona dalili kama ile afu anakuwa anachemka, nampa kwanza panado ya kutuliza ile joto mwilini. Alafu baadaye naenda kumpeleka kwenye kituo ambacho kipo karibu na hospitali na anapata huduma ya hospitali.
Naitwa Ali Hussein Shemhini.
Ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Temeke hii, kata ya Kijichi.
Okay, sawa. Unafahamu nini kuhusiana na ugonjwa wa nimonia?
Nimonia ni ugonjwa ambao unasababisha, ina maana ni mtu anabanwa kifua, mapafu yanabanwa. Inatokana, unaweza kwa mfano mtu amekaa kwenye baridi kali, watoto wadogo ndio ambao wanaathirika sana kwa ujumla.
Umewahi kuona labda mtoto au mtu mzima anayeugua ugonjwa huu?
Asilimia kubwa ni watoto wadogo ambao ina maana kutokana na hali ya hewa unakuta anashindwa kuhimili.
Na wakati huo umewahi kuona mtu amepata changamoto kama hiyo, labda umewahi huduma gani ya kwanza ambayo ya kifamilia mnampatia kama mtoto?
Mtoto kwa kweli ukimwona ana hali ambayo sio nzuri, inabidi unamchukua unampeleka hospitalini ili madaktari wakakae naye waangalie shida ni nini. Sasa unakuta ina maana mtoto anapata tatizo lile, hatuna uzoefu nalo kwamba je, mtoto amepata shida hii nifanye nini? Cha kwanza inatakiwa unachukua mtoto unampeleka hospitalini ili akaweze kukutana na madaktari waweze kumwangalia kwamba shida ni nini ambayo inamsumbua zaidi.
Kwa majina naitwa Aweza Ailu Mdogo Kaisi. Na ufahamu ugonjwa wa nimonia, mtoto kwa kubanwa na mbavu au sehemu za tumbo akiwa anahema, tumbo linapanda juu na kushuka. Na washauri wazazi wenzangu, mtoto akipatwa na ugonjwa wa nimonia tukimbilie hospitali au tuwakinge kwa kuchezea maji, msimu wa baridi kuwavisha vitu vizito, msimu wa joto kuzuia kuwavalisha mavitu mazito ili kuzuia kutokana na majasho mengi mwilini. Jasho jingi likitoka mwilini inasababisha nimonia, mtoto kumbana.
Kwa majina naitwa Hussein Abdu maarufu Ngedere.
Unafahamu nini kuhusiana na ugonjwa wa nimonia?
Kuhusiana na ugonjwa wa nimonia, ni ugonjwa ambao naofahamu kwa watu ambao mara nyingi huwa nikiwasikia watasikia wana shida labda mapafu yanabana hivi, labda pumu hazifanyi kazi vizuri, labda watasikia labda kuna wakati mwingine watasikia mtu anaambia kichwa kinaniuma hivi, sawa, ila ukiniambia nizungumzie kwa undani kabisa, sijaifahamu nimonia shida kubwa inasumbua ni kitu gani.
Labda umewekwa na mtu wa rika gani, mtoto, watu wazima ambao unaona mara nyingi wanasumbuliwa na shida hii?
Kwa watu ambao nimekutana nao mara nyingi wanakuwaga ni watoto ile chini kuanzia na miaka 10, 12, ndio mara nyingi huwa nimekutana nao watoto design kama hiyo.
Pia kwa watu wazima ni mara chache sana kuwasikia.
Labda ni tiba gani kwa mtapo katika hao ambao umekutana nao, ni tiba gani kama huduma ya kwanza ambao wanapatia kabla ya kufika hospitali?
Kwa huduma ya kwanza ambao wanapatia kabla kufika hospitali, kwa sisi tuliozoea maisha ya uswahilini sana, cha kwanza watu tunakimbiliaga kwenda kununua panado kwanza. Hata kama tukaona kwamba shida kubwa ni nini hatujui, kwa sababu unakuwa hujui shida kubwa ni nini. Kwa hiyo kwa haraka haraka unakuta mtu unaambia bana kamnunulie panado bana. Mtu aenda anachukulia panado ana meza, baadaye yake kuona hali kidogo inakuwa tofauti, ndo anachukuliwa anakimbizwa hospitali.
Okay. Sawa. Labda ungependa kushauri ni jamii ambayo inakutazama wakati huu kuhusiana na ugonjwa huu?
Kwa jamii ambayo inanitazama sasa hivi, napenda kuwashauri kitu kimoja. Sio kila homa wakimbilie watoto kwa mgonjwa yote analalamika eti kuna homa anasumbua, wakimbilie tu bana, chukulieni panado, sababu ndio dawa zetu za haraka haraka. Tunakimbiliaga ni dawa za maumivu tu. Chukua panado mpe mtoto, chukua panado, chukua dawa si dawa tatu. Kuna magonjwa mengine sio ya lazima kumtafutia kumpa mtu dawa ya haraka haraka ya maumivu. Cha muhimu ni kujua kwamba lazima tuchukue maamuzi ya kwenda hospitali, kufuata ushauri wa madaktari, kujua shida kubwa ni nini inakusumbua, upate tiba kwa uhakika.
Na baada ya kupata mawili matatu kutoka kwa wadau wa masuala ya afya, vile wanavyofahamu kuhusiana na ugonjwa huu wa nimonia, nimeona isiyo mbaya na inapendeza zaidi kuweza kujua kinagaubaga kutoka kwa wataalamu wenyewe kuhusiana na ugonjwa huu. Basi mimi nimetia hodi mpaka hapa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke ili kwenda kuonana na wataalamu wa masuala haya ya afya kuweza kufahamu kwa uzaidi kinagaubaga kuhusiana na ugonjwa huu wa nimonia. Karibu.
Zahanati.
Kwako mtazamaji, bila shaka ni mzima wa afya kabisa, ni kukaribisha katika kipindi chetu pendwa Fahari ya Walio Wengi, na hii ni Zahanati. Afya yako mtaji wako, chagua kuwa na afya na afya ilikuwa njema kabisa. Mwaka mpya na mambo mapya, bila shaka kwa vizuri kabisa. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman for Grace, niko hapa kuhakikisha afya yako inakaa sawa kama ilivyokuwa ya kwangu, niko sawa kabisa. Kama kawaida leo tutakwenda kuzungumza kuhusu ugonjwa wa nimonia. Huenda ni neno geni kwako ama umewahi kulisikia mara nyingi, lakini leo tutakwenda kupata mtaalamu atatuelezea kuhusiana na ugonjwa huu wa nimonia. Habari za leo daktari?
Salama. Za kwako?
Salama. Habari ya Temeke Hospital?
Yes, nashukuru.
Mnaendeleaje hapo?
Tuko vizuri kabisa.
Mpo vizuri kabisa.
Yes.
Okay. Tungependa watazamaji wangependa kufahamu jina lako na nafasi yako na unahusika na nini hapa Temeke Hospital?
Kwa majina mimi naitwa Mustafa Miraji Bane.
Okay.
Ni daktari, niko idara ya watoto, lakini pia ni mtafiti wa magonjwa mbalimbali yanayohusu watoto. Na kwa hospitali mimi ni katibu wa idara inayohusika na tafiti.
Okay.
Na hapa leo namwakilisha mkuu wa idara ya watoto Dr. Salha Omari, daktari bingwa wa watoto katika kipindi hiki.
Okay. Okay.
Yes.
Nashukuru sana daktari. Tungependa kwanza kufahamu pneumonia hasa ni nini? Pneumonia.
Pneumonia tunasema ni maambukizi ya mapafu. Yes. Mapafu yanapata maambukizi kwa sababu mbalimbali ambazo tutaziona baadaye. Yakishapata maambukizi yanapelekea aidha kujaa maji au usaha, hasa kwenye tunasema kwenye vile vyumba ambavyo au kwenye yale maeneo ambapo mbadilishano wa hewa unatokea. Kwa maana sisi binadamu tunavuta hewa ya oxygen, hewa safi, na tunatoa hewa ya carbon dioxide. Kwa kuna maeneo kwenye mapafu au kuna sehemu kwenye mapafu zinaitwa alveoli, pale ambapo mbadilikano wa ile gesi inatokea. Kwa hiyo zikishapata maambukizi zinapelekea aidha kujaa maji au usaha. Kwa hiyo inampelekea sasa mtu anakosa kile kiwango cha oxygen alichotakiwa akiingize katika mwili wake na kutoa ile hewa chafu au carbon dioxide. Kwa hiyo atapata dalili mbalimbali ambazo tutaziona pia. Kwa hiyo kwa kifupi ni maambukizi ya mapafu.
Okay, sawa.
Yes.
Kuna aina ngapi za pneumonia?
Aina za pneumonia Zinategemea. Kwanza ni pale ambapo pneumonia imetokea. Hii ni aina ya kwanza. Kwa hiyo inawezekana ikatokea hospitali, tunasema ni hospital acquired pneumonia, pneumonia ambazo tunazipata hospitali. Kwa hiyo mara nyingi sisi hasa wataalamu ambao tunahusika na hospitali tunapata sana haya pneumonia, au watembezi au ndugu wa wagonjwa ambao wanakuja kuona wagonjwa wao ambao wanaumwa kwenye hizo hospitali, au wale walezi ambao wanakaa na wagonjwa wanaweza wakapata hizi pneumonia, tunasema hospital acquired pneumonia. Lakini pia tuna pneumonia ambazo zinapatikana mtaani, uraiani, tunaziita community acquired pneumonia. Pia wanaambukizana aidha kwenye madaladala au kwenye maeneo ya mkusanyiko, kwa sababu pneumonia inaenezwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo mimi labda nina shida ya pneumonia, kwa bahati mbaya nikitoa hewa yangu ina vile vidudu vya pneumonia na mwingine akavuta, kwa kuna uwezekano wa kupata pneumonia. Kwa kuna hospital acquired pneumonia na kuna community acquired pneumonia. Lakini pia pneumonia inategemea na visababishi vinavyosababisha pneumonia. Visababishi viko vingi. Cha kwanza bakteria. Kuna vijidudu ambavyo vinaitwa bakteria vinasababisha pneumonia na viko vya aina nyingi nyingi. Lakini pia kuna virusi ambazo vinasababisha pneumonia. Lakini pia kuna fungus au kuvu ambayo inasababisha pneumonia. Kwa hiyo utapata hapo bacteria pneumonia au pneumonia ya bakteria, lakini kuna viral pneumonia kwa maana pneumonia ya virusi, kuna fungal pneumonia kwa maana ya pneumonia ambayo inasababishwa na fangasi, lakini kuna pneumonia nyingine ambazo hazisababishwi na virusi lakini zipo. Kwa mfano, mtu ambaye anadili na labda maeneo ya viwanda au kwenye kemikali, anaweza akavuta ile kemikali na mapafu yakaathirika. Nasema ni chemical pneumonia. Lakini pia kuna watoto au hata mtu mzima unaweza ukala ukapaliwa kile chakula kikaingia kwenye mapafu kikaleta athari kwenye mapafu pia. Kwa tunasema aspiration pneumonia. Kwa hiyo ziko katika mjumuisho mbalimbali kulingana na visababishi, kulingana na mahali ambapo hiyo pneumonia inatokea.
Vipi kuhusiana na hali ya hewa kama ya ubaridi? Mara nyingi tumeshazoea unaambiwa mvalishe mtoto masweta atapata nimonia, mpunguzia mtoto joto atapata nimonia, sababu ya jasho lile ambalo limevilia kwenye mwili linaweza kusababisha nimonia. Hii ikoje?
Kama nilivyotangulia kusema, pneumonia inaenezwa sana kwa njia ya hewa. Kwa maana mgonjwa ambaye ana tatizo la pneumonia ni rahisi kumwambukiza mwingine ambaye hana kwa njia ya hewa. Baridi au joto haliwezi kusababisha pneumonia, lakini lina uwezo wa kuchagiza au tunasema kufanya ile hali ikawa mbaya zaidi.
Zaidi.
Sawa. Kwa baridi kwa mfano linafanya wale bakteria ambao wanasababisha pneumonia. Kwa mfano kuna kundi la bakteria wanaitwa Streptococcus pneumoniae kitaalamu. Hawa wanapenda mazingira ya baridi ili waendelee kuzaliana na kukua. Kwa hiyo ikitokea wamepata hayo mazingira ambayo kwa wao ni favor ya kuwafanya wakue na wazaliane, inaweza ikapelekea. Lakini kama kusababisha, yani mtu ana afya yake vizuri tu akae kwenye baridi au akae kwenye joto kupata pneumonia, haiwezekani. Lazima kuwe na hao bakteria ambao wanasababisha.
Vipi kuhusu kwa mama mjamzito na nimonia, kuna uwezekano wa kumwathiri mtoto kwa athari ya moja kwa moja kwa mtoto kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, au kuna uwezekano wa mtoto mwenyewe kupata naye nimonia kama mama anakuwa naye akazaliwa tayari ana nimonia?
Kwa mtoto ambaye yuko tumboni na mama ana pneumonia, huyu mtoto hana uwezekano wa kupata pneumonia kama bado yuko tumboni. Lakini pia hawezi kupata pneumonia wakati wa kuzaliwa, kwa maana ile during birth hawezi kupata pneumonia kwa sababu haienezwi kwa njia hiyo. Lakini kama mtoto ameshazaliwa na mama ana pneumonia, anaweza mtoto akapata pneumonia kipindi ambacho anamshika, anamnyonyesha, kuna uwezekano labda mama akakohoa au akapiga chafya, vile vijidudu vinao uwezo wa kwenda kwa mtoto, mtoto akavivuta na yeye akapata pneumonia. Lakini kama yuko tumboni mtoto hajazaliwa bado, mama mjamzito ana pneumonia, hakuna namna ambapo mtoto anaweza akapata pneumonia kwa njia hii.
Dalili ya nimonia kwa mtoto na mtu mzima ni ipi? Both side, kwa mtoto na kwa mtu mzima.
Dalili za pneumonia kwa mtoto na kwa mtu mzima ni kama zinafanana, ni tofauti chache tu, lakini nyingi zinafanana.
Okay.
Dalili ya kwanza kama nilivyosema, kwa sababu ya mapafu yamepata athari na ule ubadilishano wa hewa kati ya oxygen na carbon dioxide unakuwa haufanyiki vizuri. Kwa mtu anapata dalili za kukosa hewa na anapata shida wakati wa kupumua. Kwa atakuwa huyu mtu anajaribu kutumia nguvu nyingi kwenye kuhema. Kwa dalili ya kwanza ambayo tunaiona ni kupata shida kupumua. Lakini dalili nyingine ataanza kukohoa kwa sababu ya yale maambukizi, aidha usaha au maji yameshajaa kwenye mapafu, kwa atapata hali ya kushindwa kupumua. Yale mapafu yatashindwa kutanuka na kusinyaa kama inavyotakiwa. Kwa atatumia nguvu nyingi. Kwa atashindwa kupumua, lakini ataanza kukohoa pia. Sawa? Dalili nyingine ni kuchoka, kwa sababu anatumia nguvu nyingi kwenye kupumua, kwa atakuwa anachoka sana. Lakini homa, hasa kwa watoto, hii tunapata sana kwa watoto, atapata homa sana ambayo inaweza kawa homa kali zaidi. Lakini kwa watoto anaweza akashindwa kunyonya au akashindwa kula, lakini pia wanakwenda mpaka kutapika, kukosa nguvu kabisa ya kufanya chochote. Kwa hiyo zinakuwa hizo dalili. Lakini pia mapigo ya moyo kwenda mbio, kwenda kasi zaidi, yes, au kupumua kasi zaidi.
Kasi zaidi.
Sawa, eh? Lakini dalili nyingine zinaweza zikatokea hizi kwa mtoto. Unaweza ukamwona hizi pua mbili ni kama vile zinatanuka na yani zinakwenda kabisa.
Tanuko.
Tunasema anapata nasal flaring, kwa anapata hizo. Lakini pia kwa watoto kifua kinatumbukia ndani, tunasema wanapata kifua mbonyeo au kitaalamu tunaita lower chest wall indrawing. Kwa utakuta mtoto labda haya maeneo haya ni kama yanaingia ndani kabisa yani.
Kila anapohema au inakuwa kwa muda.
Yes, kila anapohema yani unaona kabisa mtoto kumeingia ndani. Sawa. Lakini kingine huyu mtoto kwa sababu anapata shida kupumua, anatumia nguvu nyingi, kwa muda mwingine unaweza kukuta anapumua ni kama kichwa anakichezesha kabisa, kwa maana anatumia nguvu. Tunasema head nodding. Sawa? Lakini cha mwisho hasa kwa watoto wanaweza wakatoa sauti mbalimbali wanapopumua, kama kikoromo, au wengine wanapata sauti kama vifirimbi vinakuwa vinatoka. Yes. Kwa maana ni kweli
Kwa kina swing.
amebanwa sana. Kwa hiyo hizo dalili mbalimbali. Nimejaribu kuongea nyingi kwa watoto sababu niko kwa watoto zaidi.
Sawa sawa, na sisi ndo nadhani na hapo po nataka ni waathirika wakubwa hasa ni watoto ama wazee ama rika la kawaida, watu wazima.
Yes. Sana sana watoto ambao wako na umri chini ya miaka 5, lakini waathirika wengine wakubwa zaidi ni watu wazima ambao wamepita miaka 65 na kuendelea.
65 wazee sasa hao.
Yes, hawa wanapata athari kwa wepesi zaidi. Lakini wengine ambao wako kwenye hatari ya kupata maambukizi haya ni wale ambao wanafanya kazi kwenye haya mazingira ya kuhudumia hawa wagonjwa, lakini wale ambao wana matatizo ya afya mbalimbali, magonjwa sugu tunasema, kwa mfano wagonjwa ambao labda wana kansa, wana kisukari, wagonjwa ambao kinga zao za mwili zimeshuka, kwa mfano ambao wana magonjwa ya VVU, pia wako katika hatari kubwa sana ya kupata pneumonia in case wakitokea wamekaa tu na mgonjwa mwenye shida ya pneumonia wanapata.
Okay. VVU.
Lakini kingine, wagonjwa ambao wako kwenye visaidizi vya kupumua, kwa mfano wagonjwa ambao labda wana matatizo mbalimbali labda ya moyo, lakini wako kwenye mashine za kusaidia kupumua, hizi ventilator au hizi oxygen machine na nini, pia wako kwenye athari ya kupata haya magonjwa ya pneumonia.
Oksijeni. Na vihatarishi sasa viko ni vipi sasa? Ukitoa hivi umehitaji.
Vihatarishi ukitoa hivyo ambavyo vingi almost nimevitaja, yani
Yaani ambapo tunakutana nao katika mazingira ya kila siku.
kama tulivyosema, kwa sababu ni tatizo ambalo linasambazwa kwa njia ya hewa.
Hewa na mkusanyiko kwa watu wengi.
Yes, kwa hiyo mikusanyiko ya watu hiyo ni sababu kubwa sana. Yes, tukikaa kwenye mikusanyiko maanake hatujuani, kwenye mausafiri, madaladala manini, yani kwa unakuta yani haya ni mazingira ambayo ni hatarishi, ambapo ni rahisi sana kama mtu ana shida hiyo ukapata.
Ndio.
Na sio tu pneumonia, hata yale magonjwa mengine makubwa makubwa ya mfumo wa upumuaji kama kifua kikuu, COVID na vitu vingine, ni rahisi kupata.
Na katika zile dalili, kurudisha nyuma kidogo, katika zile dalili, vipi kuhusiana na midomo au kucha kuwa na rangi ya bluu na wakati mwingine kuchanganyikiwa?
Okay. Kama nilivyosema, ukishapata haya maambukizi, maana yake kiwango cha hewa ambacho kinatakiwa kiingie kwenye mapafu kinakuwa hakikidhi mahitaji ya mwili. Sawa? Kwa hiyo oxygen ikishakuwa imekuwa pungufu na haiwezi kufika kwenye maeneo yote ya mwili ambapo inahitajika, kwa hiyo unapata kitu tunakiita kitaalamu cyanosis. Kwa maana baadhi ya maeneo yanashindwa kufikiwa na ile oxygen, kwa hiyo unaanza kuwa blue, na hiyo ni dalili mbaya, kwa maana inaashiria kiwango chako cha oxygen ambacho kinaingia kwenye mwili ili kuweza kusambaa na kuyafikia maeneo yote ya mwili hakipo sawa. Ni dalili moja ya hatari sana.
Pamoja na kuumwa kichwa, kudhoofika mwili.
Yes, kuumwa kichwa, kudhoofika mwili, hizo dalili ambazo zinaweza zikatokea kama unapata ile pneumonia ambayo ni mbaya zaidi yani.
Na kile kipipi kile kuna kikohozi fulani hivi, unakuta mtu na kikohozi kikali mpaka mwingine akatokea na shida hadi kuhema kikohozi fulani kwa mtu mzima.
Yes. Dalili pia unaweza ukabanwa na kifua, sawa, ukapata maumivu ya kifua, kifua kikawa kinauma sana, sawa eh? Na iko kikohozi kikali ambacho nakisema ambacho ni kikavu, kinakuwa hakitoki. Kwa zote hizi ni miongoni mwa dalili pia ambazo zinaweza zikaonekana kwa huyu mgonjwa mwenye pneumonia.
Hatua zipi za kichunguzi ambazo za kitabibu mtu anatakiwa kuzipata?
Hatua za uchunguzi kwa mgonjwa mwenye pneumonia na wagonjwa wote. Hatua ya kwanza lazima daktari amuone mgonjwa na afanye tunasema vile vipimo vya uchunguzi vya kawaida. Kwa maana atahesabu mapigo yake ya moyo, atahesabu jinsi mapafu yanavyofunguka na kufunga, tunasema respiratory rate, sawa. Lakini atalazimika pia kupima kiwango cha oxygen ambacho kinaingia kwenye mwili. Kuna kifaa maalum ambacho kinapima kiwango cha oxygen ambacho kinaingia kwenye mwili, tunakiita kitaalamu pulse oximeter. Kwa hiyo tunampima. Kwa hiyo unaweka kimashine kile kwenye kidole, unapima na inakuambia kiwango cha oxygen ambacho kinaingia. Kawaida kinatakiwa kianzie 90 kwenda juu. Kikishuka 90%, asilimia 90 kushuka chini, manake wewe unahitaji msaada wa oxygen ya dharura uwekewe. Sawa, lakini pia tuna kifaa ambacho tunatumia kusikilizia mapafu, stethoscope tunakiita, kama hiki ambacho nimekivaa.
Kivaa.
Kwa hiyo tunatumia pia kusikiliza mapafu. Kinasaidia pia kuona kama kuna changamoto yoyote, kama kuna maambukizi yote kwenye kifua, kama kuna maji au kama kuna usaha, unaweza ukasikiliza na ukaona na ukajua kwamba hapa kuna hiki kuna hiki. Lakini pia huyu mgonjwa atahitajika afanye vipimo vya maabara, kwa sababu kama nilivyosema dalili hizi ziko nyingi na zinaingiliana na magonjwa mengine kama malaria au kama UTI. Kwa hiyo lazima pia afanye vipimo vya maabara ili tunasema kuondoa uwezekano wa haya magonjwa mengine. Kwa hiyo atalazimika kupima damu, kucheki full blood picture tunaita, kuangalia damu yote kwa ujumla. Atalazimika kucheki malaria, atafanya ili tuone kwamba hana pia magonjwa mengine. Atapima vipimo vingine vya damu kama CRP, ESR ili kuangalia maambukizi mengine. Lakini pia huyu mgonjwa atalazimika kufanya kipimo cha X-ray ambacho tunasema ndio kitatupa majibu kwa uwazi kwamba bwana huyu mgonjwa ana pneumonia au ana TB au ana kitu gani au ana shida ya moyo au ana kitu gani. Kwa hiyo hivi ni miongoni mwa vipimo ambavyo vinaweza vikafanyika.
Kumekuwa na dhana kwa sisi ambao hatujapata elimu ama mtu anapokuwa na dalili moja kati ya hizo ambazo umezitaja, kuna ile huduma ya kwanza ambayo tunapeanaga sisi wenyewe kabla ya kufika kwa daktari. Vipi kuhusiana na hizi? Nakuta mtu ana ukitufanya mambo ya kienyeji, utatengeneza labda ni kitunguu saumu, mwingine ataweka tangawizi kali, atawekea sijui nini kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa. Huduma ya kwanza ambayo bado kabla hujafika kwa daktari, ungeshauri labda unashauri nini kifanyike kabla mgonjwa hajafika kumwona daktari?
Kabla mgonjwa hajafika kumwona daktari, huduma ya kwanza ambayo anatakiwa mtu afanyiwe inategemea sasa na ile hali ya pneumonia yenyewe, sababu kuna pneumonia ya kawaida tu, sawa, na kuna pneumonia kali ambayo yani huyu mgonjwa ni muhimu afike kwa daktari ili apatiwe msaada zaidi. Hivi ambavyo vinafanyika Kumpa tangawizi, kumpa sio maji ya uvuguvugu vinasaidia at least kufanya, kwa sababu kama kwa mfano huyu mtu amepata athari kwenye mfumo, kwa sababu dalili zinafanana za mfumo wa hewa. Kama huyu mgonjwa amepata athari kwenye mfumo wake wa hewa, tunasema mfumo wake wa juu, upper respiratory tract infection tunaita, na mara nyingi labda visababishi mara nyingi ni virus tu, na huwa inaisha tu wenyewe.
Ndio.
Ukimpa hivyo vitu vinasaidia ku release at least, kwa sababu ni mfumo wa juu. Lakini ikishaingia kwenye mapafu, kwa maana ni mfumo wa hewa wa chini, hii ni changamoto.
Changamoto nyingine kubwa.
Yaani jitahidi haraka sana huyu mgonjwa, kama umeona ameanza kukohoa, ameanza kupata homa, ameanza kupata shida ya kupumua, umkimbize kituo ambacho kiko karibu haraka ili akapatiwe msaada. Kwa sababu hizi limao sijui nini, yani kufika kwenye mapafu na kuweza kunini ya.
Pengine aisaidieni kwa upande wa juu juu tu kabla ndo yameanza.
Yani mafua amepata huku juu kwenye mfumo wa juu wa hewa inaweza ika nini.
Okay. Na vipi kuhusiana na kinga pamoja na tiba, labda kuna chanjo ambayo mtu anatakiwa apatiwe ili kuweza kujikinga na ugonjwa huu?
Ya, kuna chanjo ambayo inatolewa kwa watoto ambao wanazaliwa hawa mpaka wanafika miaka 5. Inaitwa pneumococcal vaccine na ipo kwenye ratiba ya chanjo ya taifa, na karibia watoto wote yani huwa wanapata chanjo, labda kama watu hawajui na hawazingatii, lakini ipo kwenye mwongozo wa chanjo wa taifa na inatolewa na watoto wanapata chanjo ya pneumonia, pneumococcal vaccine inatolewa.
Na ni ndani ya miongoni mwa zile chanjo ambazo mtu anapata ndani ya ile miaka miwili ya mwanzo.
Yes. Yeah, miongoni mwa zile chanjo.
Na chanjo hiyo ukiipata, manake huwa hakuna uwezekano wa kuja kupata nimonia huko mbele ya safari, ukizingatia mzazi pale kwenye chanjo za mwanzo mtoto anapokuwa mdogo.
Maana ya chanjo sio kwamba labda hautopata kwa maisha yako yote, lakini chanjo inajaribu kukutengenezea zile kinga ziweze kukusaidia.
Okay. Okay.
Yes, lakini kama utapata visababishi ambavyo vitazidi sasa ile kinga ambayo ipo katika mwili, unapata pneumonia. Kwa hiyo ni muhimu kuchanja, kupata chanjo zikukinge, lakini haigarantii kwamba ukishapata ile chanjo ya pneumonia au chanjo ya magonjwa mengine yote kwamba wewe for life hautopata hilo tatizo. Kwa hiyo chanjo inajaribu kukutengenezea ile kinga iwepo katika mwili wako kwa ajili ya kukusaidia kuzuia usipate yale maambukizi, lakini kama maambukizi yatakuwa ni makubwa, yataizidi ile kinga yako ya mwili, uwezekano wa kupata pneumonia upo. Na hata watoto ambao au watu ambao wanapata hizi pneumonia washapata chanjo, wamepata, lakini still bado wanapata.
Na mtazamaji, nilikuwa na mtaalamu wa afya Daktari Mustafa Miraji kutoka hapa hospitali ya Rufaa mkoa wa Temeke, na tumeweza kuzungumza mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa nimonia, na kama ulivyoona pale awali kwa kuna wadau mbalimbali waliweza kuzungumza kuhusiana na ugonjwa huu na namna wanavyofahamu na ni hatua gani ambazo wao huwa wanachukua pindi wanapokumbana na kadhia hii. Nimonia ni ugonjwa hatari na ukiuzembea unaua, hivyo tuchukue tahadhari kwa kila mmoja. Mtu ni afya, afya ni mtaji. Hakikisha unachagua kuwa na afya na afya iliyokuwa bora. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, Woman of Grace, nilikuwa hapa kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kabisa. Until next time, bye bye.